Oya bro, mbona wajihuzunisha na kujisononesha kwa kujipa presha? Haya ni maisha, kuna kupanda na kushuka. Jipe moyo, ipo siku utaimarika na maisha yatabadilika. Ya wambea na wanafiki siyo ya rabuka, hautakuwa wa kwanza na wa mwisho kutamkwa. Usife moyo kwa yao maneno, walimwengu twapenda udaku na vijineno. Kila kukicha utaona yao maajabu, wivu, uhasidi na pia yao majibu. Majibu yao hadharani ukishawatambua, lao ni kero na kukusumbua. Siku zote mti unao matunda ndio ulengwa. Usikate tamaa, kwani mlango wa toba bado hujafungwa. Maadamu bado upo hapa ulimwenguni, utayaona ya Musa na Firauni. Wale usiowatarajia ndio watakuja kukusaidia. Jua mahali ulipo mimi sipo, na mahala nipo wewe haupo, na kawaida ndivyo hali ilivyo. Tambua yako riziki, hakuna hawezaye miliki. Aliyekuacha, aliyekutenda, aliyekubagua, aliyekudunisha, aliyekuliza, kuto kukusikiza, kuona hutoweza, mengi yatajitokeza. Usikonde na kuwaza, ni muda tu na kujikaza. Anza kuamini na kukaza kamba, kuna siku nawe utatamba. Majonzi siyo kila siku, furaha pia kunazo masiku. Utakuwa mwenye kuzisahau, mali ni kufumba na kufumbua. Ni wangapi tunaowajua? Umdhaniaye huwa siye, na usiyemdhania huwa ndiye. Leo hana, kesho akapata sana. Leo ukamkana, kesho mkawasiliana. Chuki usiweke kifuani, kwani sote tuko kwenye mitihani. Mchimbiaye watu shimo hutumbukia mwishowe humo. Ujeuri siyo kushinda, na upole siyo ujinga. Uovu siyo sifa, na wema siyo kashfa. Ushoga siyo mambo ya kawaida, ni uchafu na adhabu inawasubiria tu muda. Chunga usivuke mipaka ya Mungu, na wala usiwe wewe sugu. Usiue, sivyo ndivyo. Usinywe pombe, usiwe kichwa ngumu ukamea pembe. Usizini na usimdanganye yoyote. Usimshirikishe Mungu wako na chochote. Huu ni ushauri ndani ya mashairi, kutungwa na mhariri, maneno ya mishairi. Haya nikirudia na nikiyakariri.